Bana, mambo mjini ni moto, mambo ni fire pale ambapo Tanasha Donna ameweza kumtaka mtoto wake Naseeb Junior aweze kurudi nchini Kenya na rasmi akaishi naye huko na hata shule ahamishiwe huko. E bwana, basi sasa hii Diamond yeye ameonyesha kulipinga na kukataa kabisa kuhusiana na swala ambalo la kumwambia aweze kumruhusu ama kumwachia Tanasha akaishi na mtoto tena arudi nchini Kenya. E bwana, na kukumbusha tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata taarifa nyingine nyeti na exclusive kama hizi. Noma sana. Tukirudi katika pointi muhimu, unaambiwa bwana Diamond Platnumz tangia mwaka jana miezi fulani hivi, yapata kama miezi mitano sasa mpaka kufika leo, amekuwa akiishi na mtoto wake Naseeb Junior, na Zuchu ndo amekuwa akiwa kama mama yake mlezi wa mtoto huyo nyumbani kwa Diamond. Sasa inaonekana kama Tanasha design fulani hivi wivu umemzidi na kiroho papo fulani, kiroho fulani kimemkuta, anahisi kama namna fulani hivi Zuchu anafaidi sana, ama anaona kama kupitia mtoto wake basi Zuchu anaweza akanufaika sana. Basi Tanasha ameanza kupeleka vijisababu sababu na hata zile zawadi zake ambazo alikuwa akizituma kwa mama yake, yani namaanisha mama Dangote pamoja na mtoto wake, amestopisha. Na hii yote tumepata bwana exclusive hii yote kutoka kwa Mbeya Juma Lokole. Juma Lokole ndo ameweza kufungua haya yote ambayo nakuletea hapa na kufikishia live kabisa bila kupepesa pepesa bwana. Basi unaambiwa Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa sana na kitendo hiki cha Tanasha kutaka kumchukua mtoto, na Tanasha bwana amesema Diamond Platnumz asipokubali kumpa mtoto akaishi naye anaweza akafikisha kesi pakubwa, kesi inaweza kaenda hata mahakamani. Na kutokana na kauli hii ya Tanasha, basi video yake inazidi kutrend sana. Ukiangalia hata nchini Tanzania na huko Kenya kwenye page za umbea zote wameweza kuposti yale ambayo Diamond Platnumz na Tanasha wakiwa wakijibizana, na kuna chatting ambazo zimevuja Diamond na Platnumz pamoja na Tanasha wakichati na kuweza kufokeana kwa namna fulani hivi. Diamond Platnumz ameonekana kama kukasirishwa sana na kitendo hiki, kwani yeye tayari ameshamzoea sana mwanae na anampenda sana. Kama unavyojua Diamond Platnumz katika watoto wake wale, miongoni mwa wale ambao anapenda sana, basi ukimtoa Tiffah Dangote hapa utamkuta yeye mwenyewe Naseeb Junior ama Nasibu mdogo, mtoto ambaye kwa Diamond Platnumz ni kama roho yake kwa sasa hivi, anampenda sana sana. Sio yeye tu, hata familia yake kwa ujumla. Mtoto huyu ameelekea kukubalika sana na kupendwa na familia ya Diamond Platnumz, mpaka mashangazi zake wanampenda, ukiachilia mbali bibi mwenyewe ambaye anampenda na ameahidi kumfanyia surprise mbalimbali. Hata birthday yake kwa mwaka huu Mama Dangote ameweza kuahidi kumpa zawadi ya gari mjukuu wake. Sasa kwa jinsi upendo mkubwa kiasi hicho ulivyokuwepo, basi haitowezekana ama sio kitu rahisi kwa Diamond Platnumz kuweza kumwachia mtoto wake aende tena akaishi Kenya huko, na hata ukiangalia ameshamwanzisha shule tayari hapa Tanzania. Hivyo basi inakuwa ni ngumu sana kwake kumwacha aende akaishi Kenya bwana. Sasa mambo na ambayo yanazidi kupamba moto, mambo ni fire. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza ama nakukumbusha tena, usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates na stories zote na umbea wa mjini wote kupitia channel yako pendwa ya Mashamsham TV, hapa hapa kila siku, kila saa na kila wakati. Mimi niseme tu till the next time, noma.